Kutoka jumba la habari Global Publishers, unaitazama ni Global TV, kipindi online ni kipindi cha magazeti. Leo tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2016, mikononi mwangu ninayo magazeti mawili. Gazeti la kwanza ni gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Jumamosi. Habari kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti limeandika Wema afunguka kumpa penzi Bella. Gazeti hili likaendelea kuandika wadaiwa kulala chumba kimoja, aeleza kwa undani uhusiano wao. Habari kamili usikose katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini asema aachwe, Bella ni bebi wake, Bella ashikwa na kigugumizi. Usikose kupata habari hii pamoja na nyingine nyingi kiundani zaidi mtazamaji. Gazeti ni la Risasi Jumamosi, tarehe ni 9 mwezi Julai mwaka 2016. Hii ni exclusive ambayo aliifanya Wema. Usikose kuipata habari hii, narudia tena. Lakini pia kukiwa kuna habari picha ya Wema na Idris, Wema na Bella. Baada ya hapo, katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika sikukuu ya Idi, Msondo na Sikinde waacha historia da live. Habari kamili ukurasa wa 8. Usikose kujipatia nakala yako kujua ni historia ya aina gani ambayo kikundi cha Msondo, bendi ya Msondo pamoja na Sikinde wameacha historia da live. Habari nyingine tulioandikiwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mimi na wewe mtazamaji tufuatilie tamthilia ya Mama Kubwa, tusiache kuipata katika gazeti hili. Ukurasa ni wa 5 inapatikana na ni yenye mafunzo ya kuelimisha, kuburudisha, kusisimua na kutufanya sisi akili yetu ikashiba maarifa. Kazi ni kwetu mimi na wewe kujipatia nakala yako ya gazeti hili la Risasi Jumamosi ili kuweza kuzipata habari hizi pamoja na nyingine nyingi mtazamaji. Na baada ya kusema hayo kutoka katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, sina la ziada. Tuligeuze gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu, ambapo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika kisa message, Jike Shupa achezea kichapo. Je, amechezea kichapo toka kwa nani? Kisa message yenyewe ilitoka kwa nani akachezea kichapo? Habari kamili usikose katika kurasa za ndani za gazeti hili kiundani zaidi. Lakini habari nyingine iliyoandikwa mtazamaji na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hii sasa kali tokea Bongo Movies, Aunty Ezekiel awehuka. Amewehuka vipi mtazamaji? Kwa sisi ambao wadau, wapenzi wa tamthilia, wapenzi wa Bongo Movies, wapenzi au mashabiki wa Aunty Ezekiel, kuna kipi ambacho kimemfanya akawehuka? Usikose kujipatia nakala yako ya gazeti la Risasi Jumamosi tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2016 kuipata habari hii kiundani zaidi. Na habari nyingine iliyoandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti hili mtazamaji ni kutoka Ruvuma, watu 11 mbaroni kwa madawa ya kulevya, alikadhalika pia gongo. Habari kamili utaikuta katika kurasa za ndani za gazeti lako pendwa Risasi Jumamosi. Kazi ni kwako kujipatia nakala yako uzipate habari hizi pamoja na nyingine nyingi. Lakini katika ukurasa wa nyuma habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika inauma sana, Muhimbili yashikilia hati ya nyumba ili kutoa maiti. Habari kamili usiikose katika kurasa za ndani za gazeti hili, kukiwa kuna habari picha ya ndugu wa marehemu wakiwa wanaonekana katika hali ya huzuni, lakini pia nyumba ambayo hati yake imeshikiliwa pamoja na picha ya marehemu mwenye umri mdogo tu. Inasikitisha kwa kweli mtazamaji. Lakini pia usikose habari hiyo. Na nyingine iliyoandikwa katika ukurasa wa nyuma, gazeti hili limeandika Mike asema natamani salamu ya Tea. Habari kamili usizikose katika ukurasa wa ndani wa gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Jumamosi tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2016. Na baada ya kusema hayo kutoka ukurasa wa nyuma mtazamaji wa gazeti la Risasi Jumamosi, alikadhalika pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Risasi Jumamosi, sina la ziada. Nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Nilishushe chini gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi, nije na gazeti la michezo, gazeti la Champion, gazeti namba 1 kwenye magazeti yote ya michezo nchini Tanzania. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la michezo la Champion, gazeti limeandika beki TP Mazembe aliyetua Simba. Habari inaendelea, usikose kujipatia nakala yako. Lakini bado habari nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika namjua vizuri Ngoma, Simba tulieni. Habari kamili usizikose katika kurasa za ndani za gazeti lako la michezo, gazeti la Champion leo Jumamosi tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2016. Kazi kwako na kwangu kujipatia nakala ili tuweze kujisomea kiundani zaidi, tuzijue habari hizi ambazo katika gazeti la Champion kila kilichoandikwa mtazamaji ni point. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti limeandika sifa za kiungo mpya Simba ni balaa. Usikose habari hii katika kurasa za ndani mtazamaji wa Global TV Online kwa kujipatia nakala yako ya gazeti la michezo, gazeti la Champion toka jumba la habari Global Publishers leo tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2016. Habari nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika ukichelewa mazoezini Azam unakatwa laki.
Usikose kuipata habari hii ujue ni nani labda amewahi kuchelewa akawa mfano wa kukatwa 100,000 toka Azam kwa kuchelewa tu mazoezini. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti hili limeandika Chirwa apiga bao la Van Persie mazoezini. Usikose habari hii, amepiga vipi bao la Van Persie wakati yeye ni Chirwa kama Chirwa? Kwa nini likaitwa bao la Van Persie? Swali kwako na kwangu, lakini majibu utayapata kupitia gazeti lako la michezo, gazeti la Champion Jumamosi tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2016. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti hili limeandika Euro 2016 kesho Jumapili ni fainali dhidi ya Ureno, alikadhalika pia itacheza na Ufaransa. Habari kamili inatuambia kuwa ni katika uwanja wa Stade de France ambapo itakuwa ni saa 4 kamili za usiku. Usikose kuipata habari hii pamoja na nyingine nyingi, alikadhalika pia kufuatilia hata mechi hiyo kesho saa 4 kamili za usiku ambayo ni fainali ya Euro 2016. Nikukumbushe ni Ureno versus Ufaransa ndo watakuwa wakitua uwanjani. Habari nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili mtazamaji, ukurasa wa mbele tunakumbushwa tu michezo Jumamosi na burudani, kukiwa kuna habari picha. Na baada ya kusema hayo, sina la ziada kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo, gazeti la Champion. Niligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, ili tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi. Habari kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma ni fainali za Euro 2016, rekodi zinaibeba Ufaransa. Usikose kujua ni kwa nini rekodi zikaonekana zinaibeba Ufaransa katika fainali za Euro 2016. Habari nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma pia ni Pogba ana fit Man United. Habari hii pamoja na nyingine nyingi usizikose kwa kujipatia nakala yako ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion kutoka jumba la habari Global Publishers leo tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2016. Nyingine kubwa inatoka kwa Peter ambapo anasema Wenger anafaa kuifundisha England. Ni kwa nini Peter akasema Wenger anafaa kuifundisha England? Gazeti hili limeandika kwa ufupi, kipa wa Arsenal, kipa Cech amesema bosi wake wa Arsene Wenger anafaa kuwa kocha wa timu ya taifa ya England. Hata hivyo, Cech alisema ana wasiwasi kama Wenger anaweza kukubali kazi hiyo. Habari hii bado inaendelea katika ukurasa wa nyuma. Usikose kujipatia nakala yako kuzipata habari hizi pamoja na nyingine nyingi. Nikukumbushe tu mtazamaji, kila kinachoandikwa katika gazeti lako la michezo la Champion ni pointi, ni burudani zinatuhusu mimi na wewe, tujue mambo gani ambayo yanaendelea kwenye michezo kote ulimwenguni. Na baada ya kusema hayo kutoka ukurasa wa nyuma wa gazeti lako la michezo la Champion, alikadhalika pia ukurasa wa mbele, sina la ziada. Nikushukuru kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online. Nilishushe gazeti hili chini. Nikushukuru pia kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania. Usikose kutufuatilia kupitia website yetu www.globalpublishers.co.tz, na hapo utazipata habari zote kali. Aliyekuwa akikuletea habari hizi za michezo, alikadhalika pia habari zote zilizoandikwa kwenye magazeti yetu kutoka jumba la habari Global Publishers ni mimi naitwa Kelvin Shayo, Akil Billionaire. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Kama haujasubscribe, chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale ili tuwe pamoja. Usipitwe na vitu ambavyo vimewahi kupitwa, lakini pia vinavyokuja viweze kuwa karibu na wewe na uvipate on time. Shukrani sana, uwe na wakati mwema.